Vijana 200 wa vyuo vikuu jijini Dar es Salaam na Arusha wamepatiwa mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto ya ajira ambapo zimekuwa zikijitokeza. Pamoja na jitihada za serikali kuajiri vijana katika sekta mbalimbali, bado kumekuwa na changamoto ya ajira hasa kwa vijana ambao wamemaliza masomo na kubaki kulalamika mitaani, huku wakiomba serikali kuingilia kati. Shirika la ECAN Tanzania linaloshirikiana na wadau wa maendeleo limekuja na mkakati kukabiliana na ajira kwa vijana hao, na kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo kutoka jijini Arusha na Dar es Salaam wameeleza changamoto zao zinazowakabili.
Sasa hivi tunaendesha mradi huu ambao unahusisha mafunzo maalum kwa ajili ya vijana wanachuo, mafunzo ya uongozi ambayo tunaita Communication Shadow, na ni mafunzo maalum ambayo yameandaliwa na mtaalam kutoka chuo kikuu cha Marekani anaitwa Steven Mortenson, chuo kikuu cha Delaware
Build their confidence, get emotional intelligence, become more aware of their feelings and the types of feelings that hold them back from greatness, from their own ability to be amazing.
kwenye eneo la ajira. Kwa hivyo wakipatiwa mafunzo haya inawasaidia kuwafungua akili na kuwapa ufahamu zaidi kujua kwamba kitu gani wanatakiwa kukifanya ili waweze kufit kwenye soko la ajira.
And so what we've been doing here is helping these students overcome emotional challenges, and we call those challenges the shadow.
Huo ndio ulikuwa msukumo wetu.
Kuja kutambua kwamba ni vitu gani ambavyo mtu binafsi anakuwepo navyo, lakini yeye mwenyewe hajitambui. Yaani unakuta mtu ana tuseme ana uwezo fulani, lakini hapo hapo ana weakness fulani.
Mimi kama kijana kujitambua mwenyewe, kutambua uwezo wangu nilionao, kujitambua ni nini natakiwa nifanye, alafu kukabiliana na changamoto ambazo tunazipitia.